Spika Bunge la Tanzania Job Ndugai amefafanua sababu ya kuwazuia waandishi wa habari kufanya mahojiano na wabunge wa upinzani kwa kusema wabunge hao wamekuwa wana utaratibu wa kutoka nje mara kwa mara. Spika Ndugai ametoa ufafanuzi huo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya kauli yake aliyoitoa kuwazuia waandishi wa habari kufanya mahojiano na wabunge wa upinzani ambao waliamua kutoka nje baada ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kusimamishwa mikutano mitatu ya bunge. Hatukusema waandishi msiwe mnaongea na wabunge huko nje, lakini waandishi mkiacha kuwafuatilia wataacha. Wakitoka saa 7 si bunge limeahirishwa wakasema wanayoyataka. Wakitoka wanaleta mtafaruku na kusababisha mijadala muhimu ya ndani ya bunge isiwe na waandishi, amesema Spika Ndugai. Kuhusiana na hatima ya mbunge Lema, Spika Ndugai amesema kuna watu wana madeni makubwa zaidi ya hayo, lakini hawayachanganyi na sisi bunge. Next time niwepo au nisiwepo, tutawarithisha watakao kuwepo. Tusiruhusu tena bunge kudhamini wabunge kuingia kwenye madeni makubwa. Wanaotetea lazima watetee kwa sababu hawajui hali halisi ni nini, lakini mwisho wa siku hela yenu ndio inayotumika. Wale waliotimuliwa nane wabunge wa kafu inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na hawana uwezo wowote wa kulipa. Kama watakazia wale jamaa na kuna somehow kodi yenu inaweza kutumika, amesema Spika Ndugai. Aprili 2, kamati ya bunge ilitangaza kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Assad na kutangaza kumsimamisha mikutano miwili ya bunge mbunge wa Kawe Halima Mdee.